Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, napenda kuchukua fursa hii kwa niaba ya uongozi wa taasisi ya vijana wa Ansar ambayo makao makuu yake yako mjini Tanga. Nachukua fursa hii kutoa shukurani za dhati kwa uongozi wa shule yetu ya Muadh ibn Jabal kwa kuweza kwa mara nyingine tena mwaka huu kuweza kuweka hii hafla ya kuwaaga vijana wetu ambao wanamaliza masomo ya msingi. Vile vile nachukua fursa hii kuwashukuru wale wageni wetu wote ambao wamealikwa kuhudhuria katika hafla hii, akiwepo mgeni wetu rasmi Mheshimiwa Diwani ambaye tutampa nafasi ya kutupa ushauri wake juu ya maendeleo ya shule hii. Vile vile sisahau kuwashukuru wazazi ambao wamehudhuria, wameitikia wito wa kuhudhuria katika kikao hiki kizuri ambacho mmeona matunda ya juhudi ya shule, na pia kuwashukuru walimu ambao wameonyesha matunda ya juhudi ambayo wanaifanya katika kufikia malengo ambayo tulikubaliana muda mrefu juu ya kuasisi mashule ambayo misingi yake hasa itakuwa ni ya dini. Pia nachukua fursa hii kuzungumza nanyi kwa yale ambayo nimeyaona kwa muda mfupi katika hadhara hii ya leo. Kwa hakika nimekuwa nikialikwa katika hafla kama hizi mara kwa mara, nashuhudia kwamba mwaka huu nimeona mabadiliko makubwa mno, hasa upande wa taaluma, kwamba inaonyesha kwamba zile ndoto ambazo tulizokuwa nazo wakati huo sisi ni vijana, mwaka ambao tumeasisi hii taasisi mwaka 1987, ilikuwa malengo yake, katika malengo ya taasisi ni kuelimisha umma wa Kiislamu na vijana hasa mambo ya msingi ya dini yao na pamoja na elimu za mazingira. Na tukaweka vile vile katika mwongozo au katiba yetu kwamba namna ya kutekeleza malengo haya ni kuasisi vituo mbalimbali vya kielimu vikiwepo viwango vya chekechea pamoja na mashule ya msingi na sekondari hadi vyuo vikuu. Na kwa upande wa dini vile vile tukasema tutaanzisha madrasa za watoto wadogo chekechea ambazo zitakuwa zinalenga zaidi katika masomo ya dini, na vile vile vituo vingine kama madrasa ambazo tuliviwekea viwango vya kitaalamu, kiwango cha ibtidaia, mutawasita hadi thanawi. Kwa hakika malengo haya tulivyoweka mwaka 87 tulianza katika unyonge, kwa sababu tuliojikusanya walikuwa ni vijana ambao ni wanafunzi na wengi tulikuwa si wafanyikazi, tuna maana tunatafuta elimu. Lakini kwa juhudi tulioifanya Mwenyezi Mungu alibariki, kukaanza kujitokeza vijana wenzetu ambao wengine walikuwa tayari washamaliza masomo au wamejiingiza katika shughuli za biashara na kazi. Kwa hiyo wakatuunga mkono kwa hilo. Kwa upande wa elimu nalizungumza hili leo kwa sababu leo ni mada ya elimu, kwa sababu malengo yalikuwa ni mengi, lakini lengo kuu lilotukusanya leo ilikuwa ni utekelezaji wa lengo la elimu. Kwa hakika kwa upande wa elimu, madrasa ya kwanza ambayo ilianzishwa ilikuwa madrasa inaitwa ya Nursery School barabara 19 pale Tanga mjini, ambayo ilikuwa inaitwa Ansar Nursery School. Ndio shughuli ya kwanza ya kielimu ilianza pale, na vile vile kukaanza juhudi kwa upande wa kina mama, kukaanzishwa madrasa ya wasichana ambao walikuwa ni wadei wa kwenda na kurudi. Halafu baadaye, baada ya kwamba tumefikia kiwango cha watoto wetu wa shule ya msingi ya chekechea kumaliza masomo miaka mitatu, ikaonekana kwamba kuna haja ya kuanzisha shule ya msingi.
Kwa hiyo muda haukuwa mrefu, ila tulianzisha shule ya msingi ambayo maarufu pale inaitwa Arafa Primary School. Haikuwa kazi nyepesi kwamba ilikuwa ni kujenga shule yenye madarasa 7 na kitengo cha utawala au ofisi za walimu. Kazi ilianza kwa madarasa mawili kwa kupitia michango ya vijana na baadhi ya Waislamu ambao walitukubali. Nasema waliotukubali kwa sababu Tanga ambayo nyewe mnaijua ilikuwa kwa upande wa elimu watu wako nyuma sana. Halafu bahati mbaya iliyotufika, walio wengi katika mashekhe wa mjini waliona kwamba sisi tunataka kuleta mapinduzi ya kuwapindua vyeo vyao. Kwa hiyo wakajaribu kuwashawishi Waislamu wa mjini wasionyeshe dalili yoyote ya kutusaidia, bali wakatusambika au wakatupa majina mabaya kwamba sisi tumekuja kueneza dini mpya na dini yenyewe inaitwa Wahabi, sijui wamekuja na mtume mpya anaitwa Muhammad Abdul Wahabi, huyu kazi yake kupinga watu wasimswalie mtume, na maneno mengi ambayo baadhi ya mashekhe walikuwa wakisimama katika vinara vya maulidi wakiambia watu wale wana dini mpya, hata namna ya kuswali mnaangalia, wakifunga mikono wanaweka hapa juu ya shingo na wanaacha kufunga chini ya tumbo, kwa sababu wanasema tumboni kuna mavi. Maneno anayozungumza haya. Na watu kwa sababu wengi walioamini wale mashekhe walikuwa wanaamini ni kweli kabisa kwamba hii ni dini mpya. Kwa hiyo mashekhe wakishirikiana na Waislamu wa kawaida walikuwa wanatupiga vita. Kwa hiyo mpate kujua kwamba haukuwa mwanzo mwepesi, ulikuwa ni mwanzo mgumu ambao waliotupigia vita walikuwa ndugu zetu Waislamu, hawakuwa watu wa dini nyingine, Waislamu wenzetu. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu alitupa thabati wakati bado sisi ni wanafunzi, na mara baada ya kumaliza masomo yetu tukaimarika sasa katika kujikita sana kwenye elimu, kwa sababu tuligundua kwamba moja ya sababu ya Waislamu kurudi nyuma ni ukosefu wa elimu, tena elimu zote mbili, elimu ya mazingara pamoja na elimu ya dini. Kwa hiyo tukasema sasa tuelekeze juhudi zetu katika elimu zote mbili. Ndio pale tukasema kwa upande wa masomo ya chekechea tukaanzisha nursery school ya kwanza ambayo ilikuwa na mfumo wa kuoanisha masomo yote mawili, masomo ya dini pamoja na masomo ya sekula. Baada ya kumaliza chekechea tukaona tuanzishe hiyo shule ambayo tulianza kwa ugumu. Ukweli mpaka inafikia miaka 7 ilikuwa kila mwaka tunatengeneza darasa moja. Yaani mara nyingine watoto wanamaliza darasa la pili hawajui Januari wataingia wapi, lakini kunafanyika juhudi pevu sana mpaka kunasimamishwa darasa. Ndivyo hali ilivyotokea mpaka darasa la 7. Kwa hiyo halikuwa jambo jepesi. Na huu upande wa dini nako tukaona kwamba tukianzisha kiwango cha dini cha ibtidaia mtawasita, kuna haja ya kuwaendeleza vijana kwa upande wa masomo ya dini viwango vya thanawi ambayo ni sekondari. Lakini haikuchukua muda mrefu, Mwenyezi Mungu akathibitisha hayo, tukaweza kufaulu kupata shule ya msingi. Baadaye shule ya msingi ikazalisha shule ya sekondari ambayo ni shule mbili kwa moja, moja ya wavulana na moja ya wasichana. Na matokeo yake sasa shule hizi nazo zikazua chuo cha ualimu. Baada ya kazi hii sasa, wenzetu wakiwemo Muadh ibn Jabali, ilikuwa mwanzo pale ni vyumba vya madrasa, lakini tukakubaliana uongozi pamoja na ndugu zetu wa Muadh kwamba tugeuze pale ni multi-purpose, kuwe na shule na madrasa, kwa kuanzisha shule ambazo zitakuwa na mfumo wa kuoanisha baina ya masomo ya dini na masomo haya mnaita ya dunia au ya mazingira. Na baada ya kuanza vijana pale masomo, kukaongezwa tena madarasa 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 mpaka yafikie kiwango cha darasa la 7. Na baada ya darasa la 7 ikaonekana kwamba vijana wetu hawa ili kuwaendeleza na mfumo ule wa kusoma masomo ya dini pamoja na masomo ya mazingira, tuanzishe shule ya sekondari. Ndio hii hapa Juhudi zimeanza za kuanzia. Ndugu zangu katika imani, leo kwa hakika nimepata faraja kubwa sana, kwa sababu mbali ya vijana wanaosoma, nimeonyeshwa hapa matunda ya shule ya Muadhi, kwamba vijana wa Muadhi hivi sasa wameshafikia mpaka kufikia vyuo vikuu, na hawa ni baadhi tu wa dole tu. Ni kwamba Muadhi imeweza kuzalisha vijana mpaka wamefikia vyuo vikuu, wengine wamerejea kuwa ni walimu katika shule hii na shule za serikali. Na nyie mnashuhudia kwamba viongozi wetu wa serikali upande wa taaluma au wa elimu wanasifia sana vijana wanaomaliza shule zetu sisi. Kwa nini? Kwa sababu malengo na makusudio ilikuwa kuwajenga vijana katika maadili ya Kiislamu au maadili kwa ujumla. Na hiki ni kilio jama cha watu wa nchi hii, wananchi wote wakiwemo wazazi, viongozi wa kisiasa, viongozi wa dini, kwenye mimbari, majukwaa, wanalalamika upungufu wa maadili katika jamii. Leo wasanii ndio wamepewa nafasi ya juu sana, ambao kwa kiasi kikubwa ndio wanaoiharibu jamii. Lakini wale ambao wanazalisha wachapakazi na watendakazi wa kweli wenye kujenga taifa hili wamepuuzwa. Kwa hiyo nasema ndugu zangu, hasa wazazi, kwamba tuitumie fursa hii. Nasikia kuna mpango hapa ambao utafanywa leo hii wa kuchangia, ima ni shule au maendeleo ya shule, tutakuja kuyasikia kwa wahusika. Lakini natoa wito jamaa, mtu akae akijua kwamba hata kama leo hakuja na kitu, unaita kitu kile kupledge, yani kutoa ahadi kwamba mimi nitasaidia hiki na hiki. Huenda uongozi umeshaweka utaratibu imara wa kuweza kuchangisha hili jambo. Na waomba Allah Allah, ndugu zangu, nusura ya dini yetu iko kwenye elimu. Tukiangalia historia ya nchi hii, na jana niliyozungumza msikitini kwamba Uislamu ndio dini ngeni ya kwanza iliyoingia katika nchi hizi za pwani ya Afrika Mashariki. Uislamu umeingia Afrika kabla ya Mtume hajahama kuelekea Madina, katika nchi ya Habasha. Na hizi nchi za pwani ya Afrika Mashariki, hasa upande wa Kenya kule, wanasema Uislamu uliingia zama za masahaba. Ama huku kwetu upande wa kusini, Kilwa Kisiwani, Uislamu umeingia karne moja na nusu baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani takriban miaka 150, kuonyesha kwamba Uislamu ulitangulia sana. Lakini ukweli usiofichika, pamoja na Uislamu kutangulia na wingi wa Waislamu waliokuwa katika nchi hii, lakini tumepitwa kwa kiasi kikubwa na wasiokuwa Waislamu. Na nyie mnashuhudia, wala si jambo linahitaji kwenda chuoni au shule kujua udhaifu walionao Uislamu katika nyanja zote. Nasema nyanja zote kwa sababu hata dini yao pia inayumba. Wewe angalia nyumba za ibada za Waislamu kulinganisha na nyumba za ibada zilizokuwa Waislamu. Nyumba za Waislamu ni nyonge. Wakichukua viwanja serikalini, wasiokuwa Waislamu wanachukua viwanja vikubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu wanafikiria baadaye, wanajua kwamba baadaye ni yao. Sisi Waislamu ufinyu wa kuelewa majambo, tunakwenda kuchukua viwanja kwa kadri ya hali tuliyokuwa nayo wakati ule, na kitu kinachochangia ni umaskini, ufakiri. Kwa hiyo hata kiuchumi Waislamu utakuta walio wengi ni mafakiri. Wako Waislamu matajiri tena mabilionea, lakini bahati mbaya walio wengi mkono wao ni mfupi juu ya kusaidia mambo ya Uislamu. Mnaona jinsi wanavyotoa mali zao nyingi katika mambo ya kitawaghuti, mambo ya kumuudhi Mola, mambo ya mfurahishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nasema baada ya Allah, tegemeo linarejea kwa sisi tuliokuwa wanyonge, kwa sababu hicho kidogo unachokitoa Mwenyezi Mungu anakibariki na ndiyo kinazalisha. Sisi wakati tumeanza juhudi jama, tulikuwa hatumiliki hata vipando. Mimi nakumbuka naanza wakati narudi masomoni nje, nimemilikishwa na wenzangu baskeli kutoka nyumbani kuja kusaidia kusomesha darasani, na baskeli ile ilichukua wiki moja iliibiwa.
Tumeanza katika hali ya unyonge sana, lakini alhamdulillah leo twasema ni neema thumma neema. Leo mpaka shule za majimbo zinamiliki magari. Gari yangu ile pale ambayo ina thamani kubwa sana, ni juhudi za Waislamu kuonyesha kwamba tunaweza, kile kidogo ambacho tunakitoa Mwenyezi Mungu anakibariki. Nyinyi mnaona jama, juhudi hii iliyofanywa na hawa watoto, wakati wakiwa wakubwa watakuwa wanaitumikia hii dini kiasi gani, na watakuwa wanaitumikia familia yao kiasi gani. Hawa wamejengwa katika kumtii Mola, katika kuwatii wazazi, kuwatii ndugu zao Waislamu viongozi, na kuheshimu jamii ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Sisi hatuna ubaguzi katika Uislamu, tunaishi na wasiokuwa Waislamu kwa wema, ndio mafunzo ya dini yetu. Qur'ani imekuja imetupa miongozo kamili ya maisha, namna ya kumwabudu Mola imeelezwa ndani ya Qur'an na Sunna ya Mtume, namna ya uhusiano katika familia imeelezwa ndani ya Qur'an na Sunna, uhusiano na jirani, uhusiano na watawala, namna ambavyo tunatakiwa tuamiliane katika masala ya miamala mbalimbali ya kibiashara, kukopeshana, kufanyaje, yote yamewekwa wazi katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaambia kwamba jukumu tunawabebesha hivi. Hii shule hii ya sekondari tunapenda kusikia mwakani tukujafanya hii shughuli iwe tayari imeshapata usajili na pia iwe tayari imeshaanza kufanya kazi kama shule ya sekondari. Tuwe na ghera hiyo. Hapa nani, mheshimiwa ambaye ni afisa wa kata ametueleza kwamba hata haya mashule ya serikali twajenga sisi, mbali ya michango tunaochanga, makodi tunaokatwa sisi ndio yanaojenga mashule. Sasa kwa nini hili jambo letu ambalo tunaona lina hakika zaidi, twatengeneza watu wetu ambao ni waja wema wa Mwenyezi Mungu, kwa nini tusilifanye hili jambo? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi singependa kuwachosha kwa sababu nafasi hii twataka tumwachie mgeni wetu rasmi ili naye aweze kutupa nasaha zake. Kwa hiyo mimi nasema naweza kumkaribisha hivi sasa aweze kutupa hayo ambayo amekusudia. Wabillahi tawfiq wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.